Cheche baba.
Chechei mwanangu, umeamka salama?
Asante baba. Cheche mama.
Chechei mwanangu, jambo.
Sijambo. Natakia kazi njema.
Nakutakia masomo mema. Ukirudi tu uteleke maharage, sisi tutachelewa kidogo.
Sawa.
Mwingine? Neema.
Ndoto yangu ni kuwa rais wa kwanza mwanamke katika nchi hii.
Hiyo ni ndoto ya Neema. Nataka niwaambie kitu kimoja. Hakuna mtu yeyote duniani aliyewahi kufanya jambo akaweka historia kubwa bila kuwa na ndoto. Aliyetengeneza simu alikuwa na ndoto ya kutengeneza simu, na ndiyo maana akaweza kutengeneza simu. Ndoto ya Neema ni kuwa rais wa kwanza mwanamke. Inawezekana kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mwanamke, na baba yake alikuwa ni miongoni mwa walimu watatu wa mwanzo kufundisha katika skuli yetu hii ya Kidoti. Leo hii amekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Neema anaweza kutimiza ndoto zake kuwa rais wa kwanza mwanamke. Anachotakiwa ni kutokata tamaa. Tumpigie makofi Mheshimiwa Neema.
Unastuka nini?
Sikuwa najua kama kuna mtu humu ndani.
Na shida na mjomba.
Labda uende shamba kama utakuwa na mazungumzo ya haraka.
We vipi? Mudi! Taki Mudi! Ah! Mama! Taki!
Wote simama juu.
Kaeni. Ali Silima, Zainabu Hamis, Haji Adari, Neema. Kuna mwenye taarifa zake?
Kaka, tulimalize hili swala.
Shemeji, sisi ni ndugu na hili jambo ni la kifamilia. Hivyo basi Uamuzi sahihi Mohamedi kumwoa Neema.
Neema, futa machozi yako mwana. Una ndoto zako, hakuna anayejua Neema, ni wewe tu Neema, kaza moyo. Futa machozi Neema, futa machozi Neema, futa machozi Neema, pambana.